Ndo Mkoko unaalika maua katika mahojiano ndani ya Afrika Mashariki juma hili, tukizungumzia suala la idadi ya watu duniani pamoja na upangaji wa uzazi. Pia tunarejelea mkutano uliofanyika Jumanne kule Uingereza kutafuta wafadhili zaidi watakaotoa hela za kukuza mpango na kampeni ya kuwashawishi wanawake hasa katika mataifa yanayokuwa kujihusisha na uzazi wa upangaji ama ule upangaji wa uzazi. Licha ya hayo kwamba takwimu zimeonyesha kwamba dunia kwa sasa ina takriban ya watu bilioni 7.6 huku kila sekunde moja watoto wanne wakizaliwa, na inatarajiwa kwamba kufikia mwaka 2023 idadi ya watu duniani itakuwa bilioni 8. Na pia katika mataifa ambayo yanakuwa Afrika Mashariki ikiwemo, tumeona kwamba idadi ya wanawake milioni 250 wanatamani kujihusisha na mpango wa kupanga uzazi lakini hawajaweza kufanikiwa. Na naungana naye Bi Assumpta Matekwa ambaye huyu ni mtaalamu wa masuala ya uzazi na ataweza kutufahamisha mengi zaidi. Bi Assumpta, tumefahamu kwamba wanawake wengi wanatamani kujihusisha na suala la upangaji uzazi lakini hawajaweza.
Wengi wao wanaogopa kutumia mpango wa uzazi kwa sababu wamesikia kwamba labda iko na madhara fulani, na wengine wako na wanaamini kwamba kuna vitu fulani fulani ambayo si mzuri kwa maisha yako. Yale watu ambao wanaamini kwamba ni mabaya, inatakana wawe wanajua ni kwa sababu kuna evidence ambayo imeonyesha kwamba madhara fulani ambayo wengi wanaamini iko ni kwa uvumi tu. Tunafanya kazi na serikali, tunafanya kazi na pia mashirika mbalimbali yakiwemo hata community based organization na pia wafanyakazi wa Wizara ya Afya ili tupate kuelimisha watu. Tunapata watu ikiwa kwa mkutano, kuelimisha watu ili hata yule ambaye anapeana ujumbe awe anapeana ujumbe iliyo sawa. Na pia kwa makanisa, unajua tena kupitisha ujumbe katika makanisa pia inakuwa rahisi. Na kwa social media pia watu wengi sana sana wa vijana na wazee hawawezi kukuja kwa kliniki. Tunapeana huduma kwa kliniki, lakini kliniki zetu zimepangwa ni kama zinapokea wamama kuliko watu wengine. Kwa hivyo hawa wengine tunajaribu kuwapata ili tuweze kuelimisha kupitia njia zingine ikiwemo magazeti, media na makanisa.
Rais Donald Trump amekuja na masuala mapya ambapo amesema kwamba atapunguza kiasi cha fedha anachotoa hasa kufadhili upangaji uzazi. Je, nyinyi mnadhani suala hili litakuwa na matatizo gani? Kupunguzwa kwa bajeti ile itakuwa na madhara katika upangaji wa uzazi hasa katika mataifa ambayo yanakuwa na yanategemea ufadhili kutoka Marekani?
Hilo jambo limekera sana, lakini tunaelewa kwamba msaada tumepata kutoka shirika la Marekani imesaidia kupunguza madhara ya wamama, madhara ya wale mama ambao wangependa kupata mimba ama vifo vya wamama ambao wamepata labda kwa sababu ya kuafya mimba. Kwa hivyo ni kama tutakuwa na shida tusipopata hiyo usaidizi, lakini tumeonelea kwamba kutokana na ile Family Planning Summit 2020 ambayo ilikuwa London juzi, mashirika mengine ikiwemo Bill and Melinda Gates wameamua kuweza kusaidia serikali fulani kuongezea fedha kwa family planning. Pia tumeona mataifa mbalimbali, hata Uganda kwa mfano, wameamua kuweza kuongeza budget yao kwa family planning. Kwa kila mwaka wanatoa milioni 5. Ile msaada tumepata kutoka Amerika ni msaada kubwa sana, lakini kwa sababu vifo vya wamama na watoto, huwezi kulinganisha kifo cha mama na pesa. Na kwa hivyo mashirika mengine wanajaribu kuweka hazina zao hapo ili kuziba hilo pengo, lakini haiwezi kukua ati tumeweza kuziba kabisa.
Je, ni kitu gani ambacho tunaweza kufanya ili kushurutisha mataifa hasa kama haya ya Afrika Mashariki kuwekeza zaidi? Je, tunafaa kuwalazimisha kuongeza kiasi cha bajeti ama tunafaa kufanya kitu gani ili kuhakikisha kwamba mataifa haya ya Afrika Mashariki yamewekeza zaidi katika masuala ya upangaji uzazi?
Tunatarajia kwamba mashirika zote, hata kwa mfano Kenya hapa county governments zinaweza kuwa na uwezo wa kuwekesha pesa nyingi kwa family planning. Kwa mfano tumesikia gavana wa Kericho akisema kwamba wataongeza pesa, na tunaona pia tukiendelea kuhamasisha watu kwa kampeni yetu ya kwamba family planning ndio intervention number one ya kuweza kupunguza vifo vya wamama na watoto. Na pia kutumia idadi. Unajua tunapotumia mpango wa uzazi hatuna idadi kamili ya kuwezesha kuhamasisha wanaobuni sera wawe na uwezo ya kuelewa ni nini ambayo inafanya tuweze kuweka family planning mbele. Itabidi kila taifa iwe na mpangilio ya kuongezea bajeti kwa family planning. Kwa mfano sasa hapa Kenya, sisi kwa shirika la Jhpiego tuko na support kutoka shirika la Bill and Melinda Gates Foundation ambao wanapeana pesa, lakini pesa ambao wanapeana kusupport family planning inapeana kwa counties ambazo ziko tayari pia kuweka pesa kwa family planning. Kwa hivyo ni kama ukiweka kidogo unapata zaidi, ukiweka kidogo unapata zaidi kutoka kwa shirika zingine.
Takwimu zinaonyesha kwamba idadi kubwa, hasa 77% ya jumla ya watu duniani inahusisha vijana ambao hawazidi miaka 30. Unadhani ni kitu gani ambacho tunafaa kufanya ili kuhakikisha kwamba vijana hawa wamehusishwa na hili jukumu la upangaji uzazi na pia wameweza kuelimishwa na wao wenyewe kujihusisha na upangaji uzazi?
Vijana ni vizuri kama mashirika zote za dunia zitakuwa kuangazia mambo ya vijana. Kwa mfano, kwa upande wa sera ambao zinaangazia masuala ya uzazi ya vijana, ni vizuri ili tuwe na sera kamili ambayo inawezesha wa vijana kupata hiyo huduma kwa urahisi. Kenya kwa mfano wameweza kurevise policy yao ya sexual reproductive health kwa vijana, na tukiendelea hivyo tutapata ya kwamba tuko na namna fulani ambao vijana wataweza kupata huduma. Na pia tukiwa na vijana kwa mstari ya mbele, tuwe na vijana wawe wanahusishwa kwa masuala yao. Na pia kwa upande wa uzazi, wa familia, unajua kuna jukumu ya wazazi, walimu na hata kwa kanisa, ikiwa tutaweza kuwa na uwezo ya kuzungumzia mambo ya uzazi na vijana, na pia kuwezesha vijana kutumia mpango ya uzazi, haswa kama msichana ameshazaa ama ameafya mimba, ama pia vijana waweze kutumia mpango ya uzazi ambayo inatumika kwa muda mrefu, sio tu ile ya kutumia kwa siku moja wakati ambapo wanaona kama wataenda kukua na ngono.
Tumeona kwamba familia nyingi zimeweza kujitenga na hili suala la upangaji uzazi, na pia katika familia hizo mzee ama wanaume wameweza kutengwa kabisa na suala hili kuachiwa kina mama. Unadhani ni kitu gani ambacho tunafaa kufanya ili kuhakikisha hawa kina mama wamejihusisha zaidi na wakati huo huo wamewaelimisha waume zao na waume pia kuhusishwa katika suala zima la upangaji uzazi?
Kwa upande ya wazee ni kama tumewatenga, kwa maana masuala mingi ya family planning na hata zile njia ambazo ziko sio nyingi sana ambazo ziko kwa wanaume. Lakini wanaume wanaweza kutusaidia kwa kuchangia kwa masuala ya family planning, kuzungumzia zaidi na tena kupeana ruhusa ya watu kutumia family planning kuliko kuwatenga kuwa kando, ni kuwaweka pamoja ili tuzungumze zaidi na wanaume.
Licha ya kwamba tumeona wanawake ndio wamehusishwa sana na upangaji uzazi, je, kuna njia gani ambayo tunaweza wahusisha wanaume? Kwa mfano, je, kuna sindano wanaweza dungwa ama kuna kitu kingine wanaweza fanyiwa ili licha ya mwanamke kuhusishwa katika jamii, pia mwanaume katika familia anaweza tumika kama chombo cha kupanga uzazi?
Njia ambazo ziko kwa wanaume ni ile ya mpira na pia ya kufanyiwa vasectomy, ile ambayo tunasema mwanaume anafungwa. Na ingine vile mwanaume anaweza kuhusishwa ni kwamba apeane ile uhuru kwa mama ili mama aweze kuwa na uhuru ya kwenda kupata. Wanawake wengi wanaona kama wanaume wao ndio wamewazuia, lakini ikiwa wanaume watakuwa na uhuru, na labda ni kwa sababu hawana elimu ya kutosha. Kwa hivyo ni kuwaelimisha wanaume ili wapate kujua ni kwa nini. Unajua, mwanaume anaweza kuwa anafikiria ukipatia mwanamke family planning ni unampatia nafasi ya kwenda kuhanyahanya huko nje. Changamoto ambalo liloko ni kwamba tuko na sera mzuri sana zenye zimebuniwa kusupport family planning, lakini sasa kwa wakati wa implementation wa hizi sera ni ndio ngumu kidogo. Kwa mfano tuko na sera ambazo zinazungumzia maneno ya vijana, lakini ukienda chini sasa ambapo zinatakana zikuwe implemented, tunapata upingamizi mkubwa sana kutokea kwa mashirika mbalimbali, kwa upande wa makanisa pia na kwa upande wa shule. Ukipatia mwanamke nguvu ya kuona family planning leo, umempatia nguvu ya siku za usoni. Kwa hivyo tunaona manufaa nyingi sana kwa family planning, kwa sababu mwanamke familia ama mwanamke anaweza kuboresha afya ya boma yake, watoto watapata elimu, tutachelewesha mambo ya mimba na tupatie nafasi watoto wasichana kumaliza shule na pia kuwa kwa nafasi mzuri ya kuingia kwa tuseme decision making, kwa leadership na mambo kama hayo.
Asante sana Bi Assumpta kwa ushauri uliotupa. Mie hapa sina lingine la kuongezea. Nimekuwa wako Willy Lusige na sasa naregesha usukani kwako Mtalaki.
Na mtazamaji, kufikia hapo basi.